Mnaanza kupanga na tunajua ni nini mnapanga. Hakuna kitu utapanga hii dunia ufikirie haitatoka unless unapanga wewe peke yako. Ene hata kama you are two, rest assured mmoja wenyu ataongea. Kwa hivyo tunajua mlikuwa na mkutano wiki hii mapema na mulikuwa mnapanga kuhusiana na hile, na hiyo mipango haikuwa ya kuja kusema ni njia gani, ni wapi watapata watu, ni njia gani mtaleta watu wapate kusikia. Mnapanga vile mtakuja kuchafua Nakuru town na Nakuru County in sababu it is important for us to say this ya kwamba kuna ndugu yetu ambaye anasema atatembea hapa, the United Opposition wamesema watatembea hapa kutoka Februari. Sisi tuko hapa kuwakaribisha. Welcome to Nakuru County. Feel free, come and do and talk to the people of Nakuru County. Whatever you want to talk to them, njoo uwapatie sera zako, mipango yako, maono yako, ni nini utawafanyia, alafu uondoke polepole ukirudi kuelekea mahali unaelekea. Ile tu ni kama vile gavana amesema, Nakuru County is a very sensitive county. 42 tribes are here. A small mistake, umepiga kibiriti ya kuwasha moto ambaye haiwezi kupoeshwa kama vile ambaye rais anafanya leo. This is out of some things that happened sometimes back. We don't want that to happen. We are settling people who had farms, who had land in their places, and not only from all over the country. These are the people we are settling. Tutakuomba wewe ukikuja, the United Opposition, come speak the language you want to speak, but only one thing that we want to request you. Kuja ufanye siasa ya amani. Do not incite. Usijaribu kuwasha moto kwa sababu utatuachia mzigo ambaye sisi tutabaki hapa tukizima. Sisi tunakuomba, but at the same time warning you that we don't have a problem. Welcome to Nakuru County and you are free. Come and talk whatever you want. Give your agenda. Kama vile rais amekuwa akiwaelekezea, peaneni ajenda yenu, mipango yenu, lakini mambo ya kuincite raia, tunakuomba tafadhali tusifanye vile. Tunajua ukabila ni nini inafanya katika Nakuru County. We will not allow anybody to come and preach hatred based on tribal, religious or race or whatever incitement that will come here. Here we live as a family. We live as Kenyans. We don't want to know which part of the country you are coming from. Because here in Kisima, we live all the tribes. So you can imagine any incitement and what it would happen. Not only in Nakuru County, but na unakumbuka Moi alikuwa akisema Nakuru ikishika homa, Kenya nzima imepata hiyo homa. Tunataka tu kukuambia ndugu yetu, kujeni kwa utaratibu, kujeni kwa upole, ombeni kura. Mambo ya scorecard ya watu itawapa. Na tumesema sisi hatuombi kura ama hatutakuja kuomba tusaidiwe, tutakuja tuseme mimi kama Gikaria nimefanya hivi, wewe gavana amefanya hivi, rais wetu MCAs, kila mtu atapeana scorecard, and based on that scorecard it is when the people will make a decision. So we are just pleading, but at the same time warning that please come in peace and live in peace. Do not leave us in a lot of chaos. Tushasikia mipango ambaye tayari mnapanga, hakuna mtu atawazuia. In fact, tutakuambia kama vile Wakikuyu wanasema, kuja na ukuje kwa barabara katikati, hata usiende kwa kando, pitia barabara katikati when you are coming to Nakuru. It is open for you. And once you are done, the same, toka tu polepole ukiondoka, na usituache na mambo ya vita hata kidogo. To our young people ambaye najua mumekutana kwa kikao, ambaye mnaanza kupanga na tunajua ni nini mnapanga. Hakuna kitu utapanga hii dunia ufikirie haitatoka unless unapanga wewe peke yako. Ene hata kama you are two, rest assured mmoja wenyu ataongea. Kwa hivyo tunajua mlikuwa na mkutano wiki hii mapema.
Na mulikuwa mnapanga kuhusiana na hile, na hiyo mipango haikuwa ya kuja kusema ni njia gani, ni wapi watapata watu, ni njia gani mtaleta watu wapate kusikia. Mnapanga vile mtakuja kuchafua Nakuru town na Nakuru County in general. We know your plans, but we are telling our young boys and girls, tafadhali do not be used. Na kama huyu anataka kutumia, kuna vijana wake wawili alikuwa amedisplay sometimes back. Tunakwambia wawe mbele, wawe front line. Ama kama ni mtu yote ambaye anapanga, njoo na mtoto yako, lakini awe mbele, asije kuja kutumika. Tunaomba vijana wetu na wasichana wetu msitumike kwenda kutoa fujo ama kufuruga katika mikutano hii. Twendeni, kama mtaitwa, sikizeni ile mambo. Mkishamaliza, kila mtu ashike barabara, ashike nyumbani, arudi nyumbani. Let me just take this time to say, Rais wetu, asante sana, pongezi for the good work that you are doing. Endelea hivyo, na si mambo ya siasa. You pledged in your manifesto, you pledged in the Kenya Kwanza and UDA, and you have committed to that fact. Na umesema it is time for us to do development, it is time for us to work. That time siku ile utagurumisha injini ya kuanza siasa, kuna watu ambaye watakimbia na wataninio. Niseme ya mwisho kwa sababu it is important for us to say this, ya kwamba kuna our brother Kindiki, we know you are doing a good job. Endelea kufanya hiyo kazi unafanya, tunakungojea kule Mai Mahiu. Nimesikia gavana akisema he's getting in touch with the office so that we can go to Mai Mahiu na sisi twende tukapeana hizo title 3,000 kule Mai Mahiu. Kindiki, tunasema asante sana for the good work. Na wewe ulisema utatuonyesha na umefanya by action na umetoa matokeo kule Mbeere and what you did. We look upon you, usaidie rais. Na rais amesema it is good to have a person who is learned more than you ndio akurahisishie kazi. And in fact that is what Bwana Kindiki umefanya, umerahisishia rais kazi. By the time anakuja maeneo, anakuja kupata mambo. Rais, tunakuomba endelea kufanya kazi mzuri unafanya kwa vijana, nyota endelea kupeana. Na si wale tulikuomba, wale ambayo wamepatiwa 70 ama ni ngapi kutoka kwa kila wodi, enda and double triple that number coming year, ama mwaka huu ambaye tumeanza, triple that number, hata peleka it tenfold, so that that is the best way. Ninakumbuka mbeleni tulikuwa na mambo ya kazi mtaani ambaye ilikuwa tu ni pesa ile unapata 1500 per week, umepatwa umeenda umeumwa na chupa kwa mtaro, you spend almost 10,000 from only the 1500 you have been given. This is the proper kazi mtaani that you are enabling a person. Mimi kama kijana tulikuwa na wewe hapa Nakuru, nilisikia mmoja wa beneficiaries akisema ataweza kuandika zaidi ya watu wengine 5. You can imagine the numbers. If we can be able to employ 5 or 10, multiply effect ya wale watu wataweza kwenda pale. Kwa hiyo mengi na machache tunasema ni asante sana.
Kurui Mutai.